Hey! Ay, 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 ay. Wonders shall never end. Wonders shall never end. Sasa wewe unajua going to school is very nice. Doing business with a plain brain. Unajua doing business with only pieces in your stomach is something bad serious. At least ufanye business lakini ukuwe na akili kidogo ya kibusiness. Unafanya business na you are a class one dropout in third term, which is equal to class one. Yani you don't have any knowledge. You don't have any knowledge to do business. Then a fool is selling the car, then a fool is buying the car. Surely. A fool is selling and a fool is buying. Who is the most fool? The person who is buying. If I'm a fool, I went to sell something in the market. Then another fool is coming and buying. Who is the most fool? The buyer is the foolest. And the fool, and at least yule jamaa the seller at least alikuwa na brain kidogo na tactics ya kuiba ile kitu anaenda kuuza. I don't support that guy because tena nimegundua ya kwamba be careful wile you ladies, kwenye ni makini sana na mwanaume ambayo kuna matako flat. Kuwa makini, kiuno na tumbo imeshikana na matako na mapaja imeshikana na makende. How will this help? Mapaja inakaa kama hippopotamus, matako imekuwa flat kama matako ya tortoise. Alafu hapo kiuno na tumbo imeshikana, alafu hiyo katikati ya matako yake imekaa kama mahembe. Umejua mahembe? Hmm? Alafu hizo mascrotum zake zimekunjana zimekuwa kama banta. Banta, umejua banta? Banta ni zile vitu watoto wanacheza nayo, anaweka kwa mkono hivi alafu anapiga tiachi. Sio ndio inaita banta. Alafu huyu jamaa anatembea. Anatembea na mapaja yake yana huku wanashikana wanashikana hivi. Alafu anasema hakuna babe. Si wanaume wanawake si nyinyi mko na roho. Wanawake bora pesa tu. Yeye bora pesa. My friend, don't fall usiingie enda tu kwa mtu kwa sababu akona pesa bana. Angalia vitu mingi sana kwa mtu una date ama mtu anataka kukuoa. Angalia hiyo matako yake inakaa aje. Sio wewe bora pesa tu. Bora mtu ako na pesa, unajua pesa anapata aje. Sasa wewe mwanaume mwanamke unakubali aje mtu ambaye mapaja zake huku na huku zinashikana akatembea, hata hapo nafasi hakuna. Hapo kuna kapita kahewa hakuna kabisa. Alafu kiuno yake imeshikana na matako ya left and right. Alafu tumbo inafika karibu na kitovu huku. Alafu nasema huyu ni bwanako. Tena tuongeze kitu ingine ni mwizi. Hey, si Mungu na maneno bana. Alafu pate tena anaongea mingi. Yaani mwili kubwa bila zoezi. Mwili, yani ile mwili sio ya gym. Unajua kuna mwili ya gym na mwili ya mtu mpumbavu. Kuna ile mwili ya mtu mpumbavu na mwili ya gym. Hmm? Unajua huyu jamaa ameuziwa gari hii. Huyu jamaa hatajaenda shule kabisa, ni mumeru ambaye hajaenda shule. Amejikuta tu anafanya madiladila mamira, anauza mamira na bangi, akapata pesa mingi na waru. Anauza waru, mahindi, banana na vitu mingi mingi. Sasa amepata pesa inamuwashawasha. Instead aende anunue gari ambayo iko clean. Pia na cheap at expensive, my friend. You will face the consequences. Sasa pigana na kesi huko yenyewe. Wewe kama una hakikisha umekuwa na logbook. Usipokuwa na logbook, hata hiyo gari yako utajua hujui. Gari yako itachukuliwa na unaona hivi. Sasa hakikisha umekuwa na logbook. Maana sasa unaweza simamishwa kila mahali hapo barabarani. Sasa kuwa makini sana.
Na hapo ndio mtume anafaa. Ukisimamishwa na mapolisi, mtume atoke, ajitokeze tu. Mtume anajua ni Elvis, ajitokeze tu pia chape mapolisi makofi, charaza huku huku na huku na huku. But what I know, kila kitu ina happen kuna wakati wake, na mimi sina shida na hayo imetendeka, na nimefurahia venye Dave ametoka na hiyo gari. Nimefurahia sana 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 sana. Ni kama Dave ameiba gari yake yeye mwenyewe. And I like the tactics you used to take that car. May God bless you. Be blessed. Mr. Senior Dave Andolo. Elvis, keep on moving.